Timonwa mwayudore odiochieng' ma kawuono.
Leo ni siku ambayo ni siku ya kimataifa kwa ajili ya maombolezo.
Kawuono en odiochieng' malich ahinya e piny kendo man gi kuyo.
Najua kila mmoja wetu anajua kwamba tumempoteza mtu ambaye alikuwa mashuhuri,
Ang'eyo ni ng'ato ka ng'ato kuomwa ong'eyo ni wawito ng'ama lich
ambaye anaitwa kwa majina tofauti tofauti,
ma iluongo gi nyinge mopogore opogore.
na mpaka siku ya leo
Kendo odiochieng' ma kawuono
watu wanamuomboleza.
ji ywage,
Kesho atazikwa.
kawuono iike.
Leo anazikwa, sawa.
Kendo kawuono iike.
Namshukuru Mungu kwa sababu matukio yanayofanyika duniani
Agone Nyasaye erokamano nikech gigo matimore e piny
sio kwamba yanamshtua Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi,
ok ni gin gik mabuogo Nyasaye mochweyo piny gi polo.
ila zinaingia katika rada ya Mwenyezi Mungu.
To kata kamano gidonjo e mpangilio mag Nyasachwa.
Yaani yeye alishajua kabla ya kuumbwa kwa dunia kwamba haya yote yatatokea.
Manyiso ni en noseng'eyo kapok ochwe piny gi polo ni magi duto biro timore.
Yanaweza yakatokea ikushtue wewe kama binadamu
Ginyalo timore eka gibuogi in kaka dhano
mpaka ujichanganye, ila haiwezi ikachanganya mbingu,
ma wiyi wilre. To ok inyal buogo polo
kwa sababu mbingu inajua kila kitu.
nikech polo ong'eyo gimoro amora.
Lakini ninafurahi kwa sababu matukio yote yanayofanyika
To amor nikech gimoro amora matimore
yanafanyika ili yatufundishe kwa siku zinazokuja.
gitimore mondo mi gipuonjwa kuom odiochienge mabiro.
Mambo yanayofanyika mwezi huu sasa wa 10 ni nyingi.
Weche duto matimore e dwe mar 10 ging'eny.
Wanabii wametabiri vitu vingi,
Jonabi osekoro weche modhuro.
na hata nilikuwa ninajisemea moyoni,
Kendo an be nawacho e chunya,
kama haya yote yatatokea mwezi huu mpaka mwezi wa 12,
ka magi duto timore e dweni nyaka dwe mar 12,
Kenya, Uganda na Tanzania,
Kenya, Uganda kaachiel gi Tanzania.
ni afadhali Kenya kuliko Tanzania,
Kare ber Kenya moloyo Tanzania.
kwa sababu Tanzania wametabiri mambo mengi.
Nikech Tanzania gisekoro weche mang'eny e wigi.
Sasa nilikuwa ninajisemea kwamba
Kuom mano nawacho e chunya niya,
ni vyema sisi kama watu wa kanisa
en gima ber wan kaka Jokristo kata kaka jomowar
au watu walokole tuingie katika maombi, tuombe na tulilie nchi.
mondo mi wadonji e lamo kendo walam ka waywak ne piny.
Kama kuna makosa mengine huenda tumefanya,
Ka nitiere makosa moro ma wasetimo,
Mungu ataingilia katikati
to Nyasaye mondo mi odonji e diere kendo oreswa.
na atatukomboa. Pale Jehova Nyasaye wetu.
Pigia Mungu makofi mazuri.
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo kuom mano agone Nyasaye erokamano kuom duto matimore,
kwa yote yanayofanyika, kwa sababu amesema katika maandiko
nikech owacho e ndiko mare
kwamba panapoongezeka mambo mbalimbali
ni ka weche mopogore opogore medore,
tuzidi kujua kwamba
to wabed ka wang'eyo niya,
amekaribia kufika na kutwaliwa sisi watu tuliokuwa tunamcha.
ochiegni duogo kendo ko olokowa wan jogo manoluore.
Sasa mambo inafaa matukio yatusogeze mbele za Mwenyezi Mungu.
Kuom mano weche matimore onego sudwa machiegni gi Ruoth.
Ninapotoka hapo, nataka niingie katika maandiko ambayo nimesoma.
Ka awuok kanyo, adwa ni mondo adonj e ndiko masomo achiel kachiel.
Sitahubiri ila nitafundisha.
Ok abi yalo to abiro puonjo.
Kuna vitu tofauti tofauti
Nitiere gik mopogore opogore
yanayofanyika hapa duniani, kama huwezi ukagundua na ukaichukulia hatua,
matimore e piny ka, ka ok inyal fwenyo, eka ikawie hatua,
utabaki vivyo ulivyo, hautasonga kiroho.
ibiro dong' kaka in no. Ok ibi sudo kidhi nyime ei roho.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Ang'o momiyo awacho kama?
Shetani na malaika zake wanafanya vitu kiungu upya.
Jachien gi malaikane gitimo gik moko.
Shetani jinsi alivyo anafanya vitu huko kitambo,
Jachien e yo manotimo godo gik moko e ndalo mokalo,
amekuja sura mpya,
obiro gi sura manyien.
anafanya vitu jinsi anavyotaka
Kendo otimo gik moko mana kaka en emodwaro.
Kidijitali wa sahihi.
Otimo gik moko ki digital.
Ukiingia Facebook kuna mambo anafanya.
Kidonjo e Facebook, nitiere gigo motimo.
Ukiingia YouTube
Kidonjo e YouTube, nitiere gik motimo.
kuna vitu anafanya. Ukiingia TikTok kuna vile anafanya.
Kidonjo e TikTok, bende nitiere kaka otimo.
Hayo yote yanakuelekeza wapi?
Magi duto teri kanye?
Inabidi wewe kama muumbaji
Kendo ochuno ni in kaka jalamo
ugundue kwamba ni nyakati za kimwisho.
ifweny ni ma en kinde mogik.
Biblia ambayo nimesoma siku ya leo
Ndiko masomo odiochieng' ma kawuono
kutoka katika Kutoka mstari wa 7, fungu la 3 mstari wa 7
koa e buk mar Wuok 3 matindo 7
na Isaya 1 mstari wa 27.
kaachiel gi Isaya 1 matindo 27.
Nitazielezea kidogo ili ukamate kitu hapo.
Abiro wuoyo kuom gi matin mondo mi iyud gimoro kanyo.
Na kabla sijaingilia ili nieleze kitu ndani ya Biblia,
To kapok adonjo mondo mi awuo kuom mumbe masomo,
kuna vitu nimegundua nyakati hizi
eka nitiere gik masefwenyo e kindeni
ambao sikugundua kitambo.
mane ok afwenyo e kinde mokalo.
Ningekuwa nimezigundua kitambo,
Debed ni nasefwenyogi e kinde mokalo,
ningezianza kuhubiri mapema.
dinachako yalo chon.
Ningeanza kuzihubiri mapema
Dinasechako yalogi chon
ili watu wawe na ufahamu kuhusu hilo.
mondo mi ji obed gi ng'eyo kuomgi.
Sio kwamba watu hawajazihubiri,
Ok ni ji pok oyalogi,
wamezihubiri, lakini katika mtazamo tofauti tofauti.
giseyalogi lakini okenge mopogore opogore.
Hii dunia kuna shetani anavyoitawala.
Pinyni nitie kaka jachien ongoza en.
Yupo kwa sababu yeye yupo ili achanganye wanadamu.
Entie mondo mi owil ochanganya pach dhano.
Mwanavita vizuri ambaye anaandaa kwenda mbinguni,
Jalweny maber moikore mar dhi e polo,
kama anataka vipigane vita vizuri,
ka odwaro mondo mi olo lweny maber,
lazima atambue adui wake.
nyaka ong'e jasike.
Lakini kuna baadhi ya wengine wanasema hivi,
To nitiere jomoko mawacho kama,
sisi hatuwezi tukaelezea zaidi kuhusu shetani.
wan ok wanyal wacho mang'eny e wi jachien.
Na nilikuwa nataka nikwambie hivi,
Eka nadwa ni mondo mi anyisi kama,
huwezi ukamshinda mtu ambaye humfahamu vizuri.
ok inyal loyo ng'at mok ing'eyo maber.
Kwa mfano, labda nitoe,
Ranyisi kagolo e ma,
kama vita imetokea katikati yetu na Uganda, Kenya na Uganda,
ka lweny owuok e kind Kenya kaachiel gi Uganda,
kabla hatujatoka sisi kwenda kupigana na Uganda, kwa mfano,
ka wan wawegi pok wawuok mondo mi wadhi wagore gi jo Uganda,
lazima tujue silaha ambayo watu wa Uganda wamebeba,
nyaka wang'e mokwongo gi lweny ma jo Uganda ni godo,
mbinu ambao wanatumia kupigana na sisi,
kendo mtindo ma gitiyogo mondo mi gigorego kodwa.
kwa sababu lengo letu ni kwamba twende tuwashinde.
Nikech pachwa maduong' en ni mondo mi wadhi kendo walogi.
Hiyo ndio maana hata kama tunaenda mbinguni,
Mano emomiyo kata ka wadhi e polo,
tusipomjua shetani vizuri,
ka wang'eyo jachien maber,
hatutamuelewa, hatutamshinda.
kendo ok wabi winje, ok wabi loye.
Tunamjua haimaanishi kwamba hatuwezi tukamjua Yesu.
Ng'eye ok onyiso ni ok wanyal ng'eyo Yesu.
Tunamjua Yesu na tunajua kwamba yeye ndio mshindi.
Wang'eyo Yesu kendo wang'eyo ni en e jaloch.
Hii dunia tunayoishi,
E piny ma wadakeni,
hii nchi pamoja na mbingu
e pinyni kaachiel gi polo,
ni za Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliziumba.
giduto gin mag Ruoth nikech Ruoth ema nochweyogi.
Lakini tuna kitu tunachokiita mtawala wa dunia.
Eka nitiere jotelo mar piny.
Kuna kitu tunachokiita mtawala wa dunia.
Nitiere gima waluongo ni telo mar piny.
Huyu mtawala wa dunia
E jatelo mar
Kidogo.
We mondo wasom kanyo matin.
Dongo akia ni ang'o momiyo ok udwar loso gigo mondo oti maber. Betri nok ung'eyo chon. Wasom ane Fweny 20 kare 1.
Tusome Ufunuo
20 kare 1.
Ufunuo 20 aya ndogo 1.
Muma wacho kama: Eka naneno malaika moro koa e polo lor e piny koting'o rayaw mar bur matut maonge gikone e lwete kod nyororo maduong'.
Biblia inaeleza.
Ne omako thuol malichno, tiende ni thuol machon miluongo ni Jachien kata Satan, mi otweye gi nyororo kuom higni 1000. Ne ogole e bur matut maonge gikone, mi olor dho bur kendo otweyo mondo kik ochak owuond ogendini nyaka higni 1000. Ne obole e bur matut maonge gikone mi olor dho bur kendo otweye mondo kik ochak owuond ogendini nyaka higni 1000 rum. To bang'e nogonye kuom higni matin. Ruoth opaki.
Bwana asifiwe.
E Mumano wayudo ng'ato miluongo ni Johana.
Hapo kwa maandiko tunapata mtu aitwaye Yohana.
Johana emondiko e Muma mar Fweny.
Yohana ndiye aliandika kitabu cha Ufunuo.
Seche manondiko buk mar Fweny,
Wakati alikuwa anaandika kitabu hiki,
ne nitiere weche moko manielone.
kulikuwa na maneno mengine ambayo alikuwa anafunuliwa.
To wayudo niya, sama jachien nosetugo lweny e polo,
Na tunapata kuwa wakati shetani alishaanza vita kule juu mbinguni,
nodire e piny ka.
alirushwa ulimwenguni.
Ka nodire e piny ka,
Baada ya kurushwa ulimwenguni,
nodhi kuma iluongo ni Kuzimu, kata piny ruodh mudho.
alienda kule kuzimu, ama kule kuzimu.
Piny ruodh mudho kono, otweye oling'.
Huko kuzimu alifungwa akatulia.
Gik machandowa nyaka chil kawuono
Vitu ambavyo vinatusumbua mpaka wa leo ni malaika zake.
gin malaikene. Jachien tiyo gi mbinu mang'eny
Shetani anatumia mbinu nyingi
mondo oyware kata oketh pinyruodh Nyasaye.
ili aharibu ufalme wa Mungu.
To bende onyalo biro Nyasaye.
Inaweza kukuzuia kufika katika miujiza ya Mungu.
Ji lamo nyiseche ka ok ging'eyo.
Watu huomba miungu bila kujua.
Mano emomiyo ng'ato nyalo neno maber.
Ndio maana unaweza ona mtu mzuri,
Nitiere tuoche moko motamore e ngimane.
kuna aina za roho ambazo zimekwama kwa maisha yake.
Odhi e kanisa olemo pile.
Anaenda kanisani kusali kila siku, anafanya madhabihu jinsi watu wengine wanafanya,
Otimo misengni kaka ji timo. To nikech Satan okete agent ne nitiere gik moko kanyo.
lakini kwa vile amekuwa ajenti wa shetani,
Nitiere gik moko e ngimane kanyo motamore weyo.
kuna vitu katika maisha yake amekataa kuacha.
Nitiere gik ma ok nyal yie mondo owuog malong'o.
Kuna vitu haviwezi kubali vitoke kwa urahisi.
Mano bende mamiyo inyalo yudo ka ng'ato jamidekre from January to December.
Na hiyo ndio maana unaweza pata mtu anagonjeka kuanzia Januari mpaka Desemba,
Nikech osebedo agent mar Ibilisi kokia.
kwa sababu amekuwa ajenti wa shetani bila kujua.
Ma emomiyo nitiere weche moko mwafuolo mondo ing'e.
Ndio maana kuna maneno ambayo tunaeleza kilindini ili mjue.
Inyalo neno ka ng'ato orwakore.
Unaweza ona mtu amejivika,
Ka en oneno ni mano e piny kaka ogik, mano e kaka ji dhi.
kama anaona ni jinsi hiyo watu huenda.
Samoro order nogol gi president ni ng'ato orwakre kaka ohero.
Pengine amri ilitolewa na rais ya kwamba mtu ajivae vile anavyopenda.
Koro orwako, owuotho to onyiso duge.
Kwa hivyo anatembea lakini ako uchi.
Owuotho to onyiso duge.
Anatembea lakini anaonyesha uchi wake.
Kendo ipenje kata kikone, to koni ni warruok odak e chuny.
Kumuuliza ama kumwambia, anakwambia wokovu ni ndani ya roho.
Nyasaye ng'iyo chuny ng'ato.
Mungu anaangalia roho ya mtu,
To kia ni en agent mar Satan e pinyruoth moro to kia.
lakini ajui yeye ni ajenti.
Erokamano.
Namshukuru Jehova Mungu.
Nyasaye ok nyal yie chwechne
Mungu hawezi akaacha kiumbe chake
mondo ohinyre ahinya hivi hivi to neno.
na apate tu shida kila siku na anaona.
Kare ka chwechne hinyore,
Na kumbe kama kiumbe chake kinaumizwa,
to onyalo loso yo moro machielo
anaweza tengeneza njia nyingine ili upitie unusurike nayo.
mondo ikalgo kata itonygo. Kare ma emomiyo iyalo injili
Kumbe hii ndio maana tunahubiri Injili, ili kama mtu amesikia arudi roho yake ya ndani na weke kamati na roho yake, ajiulize, mwenzangu,
mondo ka ng'ato owinjo to dog e chunye maiye ket komiti gi chunye to penjre ni jowadwa to an to an e twech
Kitu naweza nizuia pale naijua moyoni,
Otweya odhi koda, samoro ok adhi gike ber.
iliyonifunga yaenda nami, sitafikia uzuri.
Anie twech ng'ate maloso komiti gi chunye.
Mtu ndiye anaweka kamati na moyo wake.
Ng'ano nyalo ywak ne Nyasaye, Nyasaye nyalo rese.
Mtu huyu anaweza mlilia Mungu naye Mungu amrehemu,
Nikech wan gi Nyasaye ma ka ng'ato ywakne maber,
sababu tunaye Mungu. Mtu akimlilia
Nyasaye nyalo gole e kok jasigu Satan.
Mungu anaweza mtoa mikononi mwa adui shetani,
Kata obedo mana ni omako piny afwana odhigo,
hata kama amemshika aenda naye,
to ng'ano nyalo yie mondo olam Nyasaye.
anaweza sadiki na muombe Mungu, anaweza kubali amtumikie Mungu,
Ng'ano nyalo yie mondo oti ne Nyasaye. Ng'ano nyalo yie mondo otwage gi Jehova Nyasaye.
anaweza kubali anene na Mungu huyo.
A jowadwa, piny to kare galagala.
Kumbe ulimwengu ni kubaya,
Kare en sa monego ng'ato ka ng'ato nonre.
kumbe ni muda kila mtu ajichunguze.
Iwinjo twech in ema inonori in owuon.
Unajua kifungo ni wewe unajichunguza mwenyewe,
Ing'eyo ni to twech mane ma nitiere.
unajua ni kifungo gani nimo.
An e twech mar miriambo.
Niko katika kifungo cha uongo, ni kifungo cha pombe, ni kifungo cha ukahaba,
An e twech mar kong'o. An e twech mar chode. An e twech mar tamruok winjo wach.
ni ya kukataa kusikia neno.
An e twech mane?
Niko katika kifungo gani?
Gino biro keli wuo gi Jehova Nyasaye.
Nitakuleta unene na Mungu,
Ipim ne Nyasaye ni Nyasaye winjo.
umwambie Bwana, sikia,
Ok adwar jitetea nyimi.
sitaki nitetee mbele zako,
Kaka dhi ni ok ber Nyasaye.
jinsi ninavyoenda sio vyema Bwana.
Ka ok iloka Nyasaye, ok adhi chopo maber.
Usiponibadilisha wewe Mungu, sitatamatisha vizuri.
Ni ng'at ma kamano polo nyalo pamone.
Mtu kama huyo mbingu naweza mpigia makofi,
Nikech oseyie mondo osarande mbele Jehova Nyasaye.
sababu amesadiki ajisalimishe mbele za Mungu ili atembee kwa mapenzi ya Mungu na sio kwa mapenzi ya walimwengu.
Mondo owuoth kaka polo dwaro, to kaka pinyni dwaro. Jowadwa, Muma wacho niya, ng'ama ohero pinyni gi gik manie piny
Wapendwa, andiko nasema anayependa ulimwengu na yaliyomo,
ok nyal moro pinyruodh Nyasaye.
yeye hawezi furahisha ufalme wa Mungu,
Nikech nitiere kaka pinyruodhni dwaro ni mondo ji odhi.
sababu kuna jinsi ufalme unataka watu waende
E kaka nitiere kaka pinyruodh Nyasaye dwaro ni ji odhi.
na kuna jinsi ufalme wa Mungu pia wataka watu waende.
Onego ifweny ni to en ang'o manitiere motweya.
Ni vyema ugundue niko katika kifungo cha aina gani.
Mano nyalo keli mondo ilam Nyasaye.
Hiyo inaweza kuleta umuombe Mungu, kwa sababu tuko katika muda mbaya.
Nikech wan e sama rach. Adwa ni mondo atieki nikech sana aneno koromo.
Nataka nimalize sababu muda wangu umeisha.
Gima adwa ni ifweny e ngimani
Ninachotaka ugundue maishani mwako, wewe wasimama wapi?
ni ichung' kanye. Nikech kineno kilemo mok ipenjri weche moko e chunyi.
Ukitazama, ukiomba na jiulize maswali moyoni mwako,
Ng'e ni samoro idhi to ok idhi maber.
jua pengine waenda bali hauendi sawia.
Nitiere sama ka in kendi,
Kuna wakati ukiwa mwenyewe
inyalo penjori e komiti mag chunyi niya,
unaweza jiuliza katika kamati ya moyo wako,
jowadwa chunya be ineno kadhi maber adieri?
je, moyo wangu waona nikienda sawia?
To koduoki ni nitiere kuonde ma ok odhi maber,
Na ukijibiwa kuna sehemu hauendi vizuri,
inyalo kawo tiendi, inyalo go chongi piny.
unaweza chukua hatua upate kugotika.
Inyalo kono Nyasaye ni Jehova Nyasaye,
Unaweza mwambia Mungu, wewe Bwana, ni rehemu, ni rehemu.
resa, resa. Nitiere weche adek ma dhano nyaka ng'e.
Kuna mambo matatu binadamu ni vyema wajue.
Ka ng'ato nie piny ka, nitiere weche moko ma nyaka ong'e.
Kuna watu wakiwa ulimwengu, kuna mambo lazima atambue.
Ng'ama owaro madwa ni otim gik mabecho
Mwokole ambaye anataka atende mema,
en ng'ama nyaka sikie e gimiluongo ni lamo Nyasaye.
yeye lazima adumu katika maombi.
Sama ng'ato siko e lamo Jehova Nyasaye,
Wakati mtu amedumu kwa maombi,
pinyruodh jachien gi paro kaka oparo ne ngimane,
ufalme wa giza na jinsi unavyofikiria kuhusu maisha yake, hata inavyowazia nyumba yake,
kata kaka oparo ne ode, kaka oparo ne biasache,
hata inavyowazia biashara yake,
kaka oparo ne ofise motiye.
hata inavyowazia afisi yake, mtu akidumu katika maombi,
Ka ng'ato siko asika kalamo Nyasaye, ok odewo ni oselemo marom nade.
haijalishi ameomba kwa muda gani.
Nikech ing'e ni lamo en mach.
Unajua maombi ni moto.
Pinyruoth mwakedogo en muya.
Ufalme tunaopigia Jua shetani yeye ashindwa kwa mambo yaliyonakiliwa.
iloyo gi wach mondiki. Kineno kilemo tionge weche moko mikano e chunyi minyalo kono jachien.
Ikiwa unaomba na hauna maneno uliyoyaweka, unaweza mwambia shetani.
Ng'e ni in mabor.
Jua vizuri uko mbali.
Ne Yesu kanie got kacha.
Mtazama Yesu akiwa mlimani.
Muma wacho ni noloyo Satan gi go mondiki e Muma.
Andiko lasema alimshinda shetani kwa yale yaliyonakiliwa.
Okone to okone ni ondiki.
Alimueleza akimwambia imenakiliwa.
Jowadwa kare somo Muma be ber.
Simama miguuni pako.
Wadwa ni mondo walam Jehova Nyasaye.
Tunataka tuombe Mungu.
Wuone gi chunyi kumoro amora ma intie.
Hebu nena na moyo wako popote ulipo.
En ndalo ma ng'ato ka ng'ato onego olokre.
Ni wakati kila mtu anastahili abadilike.
Ka nitiere kaka ok adhi maber,
Kama kuna jinsi siendi vizuri, ni vyema nibadilike mbele za Mungu.
to onego alokre e nyim Jehova Nyasaye. Muma wacho ni joga miluongo gi nyinga
Andiko lasema watu wangu waitwao kwa jina langu, ikiwa watabadilika waniabudu mimi Mungu, mimi Mungu muumba mbingu na nchi, nitawasikia toka mbinguni, nitarehemu nchi yao.
kane lokre mondo olama an Jehova Nyasaye. An Jehova Nyasaye mochweyo polo gi piny. Nawinjgi gi polo, nares pinygi. Ah, kare koth Nyasaye, kare Nyasaye ok yie mondo olal.
Kumbe zao la Mungu, kumbe Mungu akubali wapotee.
Kare Nyasaye ni to ber manade.
Wewe Mungu wetu wa ajabu kiasi gani!
Nyasaye ma ka ng'ato luongo, Nyasaye nyalo kode direction maber
Yeye ni Mungu akiitwa anaweza kupa mwelekeo mzuri
mondo ilok mondo e piny ka,
ili ufuate ukiwa ulimwenguni, ili ukataze aina za nyoyo ambayo yaweza pigana nawe usiku, ambayo yaweza pigana nawe mchana, ambayo yaweza haribu kazi yako.
mondo imak lang chunye manyalo gore kodi gotieno, manyalo gore kodi godiechieng', manyalo ketho tiji moro. Ah, kara Nyasachwa ni to ber.
Kumbe Mungu wetu ni mwema.
Lama lama Nyasaye kuma intie.
Muombe Mungu mahali ulipo, mwambie Bwana, nimesikia, nimesikia sauti yako, anza nami safari mpya.
Kone Ruoth Jehova Nyasaye, asewinjo sauti, asewinjo sauti ni chak koda wuoth manyien. Ok awinjora e nyimi Nyasaye, donge inyalo goyo koda twak sama piny dhi ataro Nyasaye, donge inyalo nyisa yoreni.
Sijastahili mbele zako ewe Bwana, unaweza piga nami hatua. Wakati ulimwengu unaenda kinyume, unaweza nieleza njia zako.
Ng'at ma kamano Nyasaye nyalo winjo, inyalo surrender e nyim Jehova Nyasaye.
Mtu kama huyo Mungu aweza msikia. Unaweza jisalimisha mbele za Mungu.
A Nyasaye no nyalo mako badi.
Mungu anaweza kushika mikono.
En sama Nyasaye nyalo resi.
Ni Mungu anaweza kukurehemu.
Ok ochuno ni ng'ato oselemo marom nade.
Haijalishi umeomba kwa muda gani, hata kama Mungu anena kila siku, ili anze nami safari mpya.
Ochuno ni Nyasaye wuoyo pile kata pile mondo ochak kodwa wuoth manyien.
Wagone Jehova Nyasaye erokamano.
Receive all the adoration, Lord.
Wuoro maler, wapako nyingi.
You deserve all the glory everlasting.
Iber Nyasaye mosiko nyaka chieng'. Wagoni ni erokamano. Erokamano Ruodh kwe.
Lokwa loka Nyasaye, miwa wach manyien Jehova. Yie chang chunywa a Nyasaye.
Erokamano Nyasaye mosiko nyaka chieng'. Erokamano Jehova. E nying Yesu Kristo ma Jawar.
Hallelujah.